Unasikiliza His Report, na hii ni ripoti maalum.
Natumaini kwamba mzima na ubuheri wa afya. Karibu katika ripoti maalum ambayo kama kawaida, msikilizaji, umekuwa ukifuatilia historia za maisha ya wadau mbalimbali wa kongwe ambao wametoa mchango wao katika tasnia mbalimbali hapa nchini, katika nyanja tofauti tofauti zikiwamo za siasa, lakini pia katika sanaa. Leo tutaanza safari ya kuangazia harakati mbalimbali ambazo za kimaisha ambazo amezipitia msanii mkongwe filamu hapa nchini Tanzania ambaye umekuwa ukimtazama mara kwa mara kwa muda mrefu katika tasnia ya kuigiza. Je, unafahamu msanii huyo ni nani?
Kwa jina naitwa Fadhili Msisiri. Nimezaliwa wilaya ya Kisarawe, tarafa ya Mzenga, kijiji cha Chakenge, kitongoji cha Tulini. Mwaka 1957 ndivyo nilivyozaliwa hapo hapo kitongoji cha Tulini. Mimi baba na mama yangu hawakufanikiwa kupata watoto wengi, ni mimi mtoto wao mmoja tu wa pekee. Ehe, na ndo nimezaliwa huko miaka hiyo ya 57. Sijafanikiwa kupata dada wala kaka. Elimu ya msingi nimeanza kwanza Msimbazi Mission miaka ya 63. Baadaye nikahamishwa na baba yangu mdogo Mzee Rajabu Msisiri. Ikawa sasa mimi nimepelekwa huko Mzenga, ndo nikaanza kufahamu Mzenga na nini, ndo nikafikia kule mwaka wa 67 ndo nikaanza kusoma kule kuanzia darasa la pili. Kwa hiyo nikamaliza mwaka 74 huko huko Mzenga. Baada ya hapo nikapata kibarua cha temporary Unico. Baadaye baba yangu akanitafutia kazi Urafiki Friendship Textile Mill. Yani mwaka 75 mwezi wa 8 nikaajiriwa pale Friendship Textile Mill, mi namba 2, Loomshed, idara ya ufumaji. Ndo nikafanya kazi pale
Naam, na ilikuwa ni miaka gani hiyo wakati unafanya kazi?
kuanzia mwaka 75 hiyo mwezi wa 8, na ilipofika mwaka 91 mwezi wa 8 vile vile nikaacha kazi. Baada ya kupata likizo mimi sikurudi tena kazi.
Kwa nini kurudi?
Nilichoka kwa sababu kazi ile ilikuwa kwa wastani nilichoka. Nilichoka tu kufanya kazi, nikaamua kuacha. Nikaomba nistaafu, akaniambia miaka yako bado kijana na nini basi. Nilikuwa na miaka kama 40 na kitu hivi, kwa hiyo wakati huo, lakini nikaamua niache mwenyewe kazi.
Wakati huo.
Kwa sababu kazi ya Urafiki ilikuwa joto, kusimama wima, mshahara wenyewe ulikuwa mdogo, basi changamoto. Nikaamua kuacha tu nifanye biashara zangu. Nikaamua kufanya biashara ya kahawa. Ndio maana unasikia baraza la kahawa kwa Msisiri. Kina Omari Mkali.
Yeah.
Wale walikuwa wanakuja kwenye baraza langu, wanaongea, tunabadilishana mawazo.
Na ni kina nani hao ambao walikuwa wanakuja katika baraza lako?
Kina mzee Pwagu, kina Marehemu Jongo. Pale palikuwepo na mzee Maundi ambaye alikuwa balozi nchini Rwanda. Lakini siwezi kumsahau rafiki yangu Dr. Tamba. Dr. Maneno Tamba, yeye ndio mkombozi wa maisha yangu, wakiwa pamoja na Musa Banzi. Wao ndo walionisaidia sana mpaka nimefikia hapa. Wao ndo walionishawishi kuacha kahawa kuingia kwenye usanii. Sasa mimi miaka hiyo ya 91 nikaanza kuuza uza kahawa pale na nini. Nikawa maarufu sana pale Mburahati. Yaani Mburahati mzima ilikuwa hakuna kahawa, ni pale kwangu. Mburahati nzima baraza la kahawa lilikuwa kwa mzee Msisiri. Ndio maana wanamuziki wale wakabariki wakasema karibu baraza la kahawa kwa Msisiri, kuna tende, kuna halwa. Pita uani ukapakuliwe. Eti. Omari Mkali nafikiri hiyo anaweza Ya Omari Mkali na Mausantia na mzee Yusufu Chuchu marehemu sasa hivi, ndio alikuwa udambwi wao.
Alikuwa ni maneno udambu.
Mimi nilikuwa pale saa.
Huo ni mwanzo tu msikilizaji na wa kumfahamu mzee Fadhili Rajabu maarufu kama Mzee Msisiri, na ambapo ameweza kutufahamisha kuhusiana na undani wa maisha yake. Bado safari ni ndefu ya kufahamu mambo mbalimbali ambayo ameyafanya mzee huyo katika tasnia sanaa ya kuigiza. Usikose kusikiza ripoti maalum kwa siku inayofuata. Mimi ni Musa Khalidi.